Inatolewa chini ya kanuni ya 39 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka kwamba tarehe 4 Juni 2024 katika kikao cha 40 cha mkutano wa 15 wakati wa mjadala wa hoja ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha kwa mwaka wa fedha 2024-2025, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe pamoja na mambo mengine alichangia kwamba kampuni na viwanda vya sukari nchini vilivyopewa dhamana na serikali ya kuhakikisha kunakuwa na sukari ya kutosha nchini vimeshindwa kutekeleza wajibu huo na kushindwa kuagiza na kusambaza sukari kutoka nje ya nchi kama inavyotakiwa, na kwamba hali hiyo imesababisha kuendelea kuwepo kwa tatizo la uhaba wa sukari nchini. Aidha, waziri aliendelea kueleza kuwa jambo hilo lilisababisha bei ya sukari nchini kuendelea kupanda hadi kufikia 10,000 kwa kilo moja. Waheshimiwa wabunge, wakati waziri akiendelea kuzungumza, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alipata nafasi ya kutoa taarifa kuhusu mchango wa waziri wa kilimo. Taarifa ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ililenga kuonesha kuwa waziri alikuwa analidanganya bunge kwa sababu kampuni na viwanda vilivyopewa dhamana ya kuagiza sukari havijashindwa kutimiza wajibu wao, bali upande wa serikali umekuwa ndio kikwazo cha kufanikisha lengo hilo, na kwamba serikali imeshindwa kushirikiana vyema na viwanda na kampuni zilizopewa dhamana ya kuagiza sukari na hivyo kusababisha kuadimika kwa sukari, kupanda kwa bei ya sukari na hivyo kuleta kadhia kwa wananchi. Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina aliendelea kusisitiza kwamba waziri amelidanganya bunge na kwamba anao ushahidi unaothibitisha jinsi wizara ilivyochangia kuendelea kwa tatizo la uhaba wa sukari nchini. Waheshimiwa wabunge, baada ya taarifa hiyo ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, nilitoa ufafanuzi kuhusu masharti ya kanuni ya 70 fasili ya kwanza, ya pili na ya tatu ya kanuni za kudumu za Bunge. Kanuni hiyo inafafanua kuhusu kutosema uongo bungeni, ambapo mbunge yeyote anayetoa tuhuma kwamba mbunge mwingine anasema uongo bungeni hutakiwa kuwasilisha ushahidi ili kuthibitisha uongo huo. Hivyo, kwa kutumia kanuni hiyo nilielekeza Mheshimiwa Mpina awasilishe ushahidi ifikapo tarehe 14 Juni 2024 ili kuthibitisha tuhuma kwamba waziri wa kilimo amelidanganya bunge. Waheshimiwa wabunge, tarehe 14 Juni 2024 ofisi ya bunge ilipokea barua kutoka kwa Mheshimiwa Mpina iliyowasilisha nyaraka za ushahidi kama nilivyomwelekeza. Waheshimiwa wabunge, wote mnafahamu kanuni zetu, hususan kanuni zinazoainisha utaratibu wa kushughulikia tuhuma za mbunge kusema uongo bungeni. Kwa kifupi, taratibu zilizowekwa ni kama ifuatavyo. A, mbunge yeyote aliyepo bungeni anaweza kumtaarifu spika kwamba mbunge anayezungumza bungeni wakati huo anatoa maelezo ya uongo. B, mbunge anayemtaarifu hivyo spika atatakiwa kuthibitisha ukweli kuhusu jambo au suala hilo. C, uthibitisho huo utatolewa papo hapo au katika muda ambao spika ataelekeza. Uthibitisho utakaotolewa D, uthibitisho utakaotolewa unatakiwa kuwa wa kiwango cha kuliridhisha bunge. E, spika anapopokea uthibitisho husika ana mamlaka ya kupitia yeye mwenyewe na kulitaarifu bunge. F, spika anaweza pia kupeleka nyaraka zilizowasilishwa kwa kamati atakayoona inafaa ili kamati hiyo ipitie nyaraka hizo na kuwasilisha maoni kwa spika kuhusiana na kuthibitishwa au kutothibitishwa kwa tuhuma za mbunge kulidanganya bunge. Na G, spika akishapokea taarifa hiyo ya kamati atalitaarifu bunge ipasavyo. Waheshimiwa wabunge, utaratibu huo ndio umekuwa ukitumika hapa bungeni kwa madai ambayo yamekuwa yakitolewa na wabunge kuhusiana na kusema uongo bungeni. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyoeleza hapo awali, nilimwelekeza Mheshimiwa Mpina kuwasilisha ushahidi wake kwangu ifikapo tarehe 14 Juni 2024 Kwa lengo la kupima ushahidi huo dhidi ya kauli ya Waziri wa Kilimo. Hata hivyo, kabla sijachukua hatua yoyote kujiridhisha kuhusu ushahidi huo au kuupeleka kwenye kamati ili kamati ichambue, ijiridhishe na kuleta taarifa kwangu, Mheshimiwa Mpina aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kueleza aliyoyaeleza. Kuanzia tarehe 14 Juni 2024, baadhi ya vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii imeendelea kurusha mkutano huo wa Mheshimiwa Mpina, na watu mbalimbali wameendelea kuchambua nyaraka zilizowasilishwa kwangu na Mheshimiwa Mpina na wengine kutoa kabisa hukumu. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mpina amekuwa bungeni kuanzia mwaka 2005. Hivyo ni mbunge mzoefu na anazifahamu ipasavyo sheria, kanuni na taratibu zinazoliongoza bunge. Ni dhahiri kitendo cha yeye kuwasilisha nyaraka za ushahidi kwa spika kwenye vyombo vya habari kuhusu maudhui ya nyaraka hizo ni kitendo cha utovu wa nidhamu kwa bunge na spika, kudharau mamlaka ya spika, kuingilia mwenendo wa bunge na kushusha hadhi na heshima ya bunge. Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 26D cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura 296, The Parliamentary Immunities, Powers and Privileges Act Cap 296, kinazuia kitendo cha kumkosea heshima spika kwa maneno au kwa matendo. Kifungu cha 26A kinazuia vitendo vya dharau kwa mwenendo wa shughuli za bunge. Aidha, kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza G kinazuia kuchapisha kwa umma taarifa zilizoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni pasipo kupata kibali cha bunge na kabla ya taarifa hizo kuwekwa mezani. Kitendo cha Mheshimiwa Mpina kinakwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza G na vya Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura 296. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuyatafakari mazingira ambapo suala hili lilijitokeza na alichokifanya Mheshimiwa Mpina tarehe 14 Juni 2024, ni maoni yangu kuwa Mheshimiwa Mpina amemkosea Spika na vile vile amelikosea Bunge. Hii ni kwa sababu amepoka fursa ya Spika na Bunge kutumia mamlaka waliopewa kikanuni kufanyia kazi ushahidi aliyoutoa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo na kutoa hukumu. Waheshimiwa wabunge, kanuni za Bunge zinatoa mamlaka kwa Spika kutoa adhabu kwa mbunge anayetenda makosa ya kinidhamu. Mathalan, kwa mujibu wa kanuni ya 83 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge, Spika anaweza kumsimamisha mbunge kuhudhuria vikao vya Bunge visivyozidi 10 mfululizo. Hata hivyo, kwa kutambua na kuzingatia misingi ya utawala bora ikiwemo haki ya kusikilizwa, naelekeza ifuatavyo. A, Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge ikutane mara moja kutafakari jambo hili lililofanywa na Mheshimiwa Mpina na kutoa maoni na mapendekezo ya nini kifanywe na Bunge. B, kwa upande wa ushahidi uliowasilishwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuthibitisha tuhuma zake kwamba Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe amesema uongo bungeni, na ikabidhi pia Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge ushahidi wote ili kamati iupitie na kutoa maoni iwapo ushahidi huo unathibitisha tuhuma kwamba Waziri wa Kilimo amesema uongo bungeni na nini kifanywe na Bunge. Na che, Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge ianze kuyashughulikia masuala haya mawili leo tarehe 18 Juni 2024 Na kuwasilisha taarifa kwangu siku ya Jumatatu tarehe 24 Juni 2024. Waheshimiwa wabunge, baada ya taarifa hii nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali kwa utulivu wakati jambo hili likiwa linafanyia kazi, maana tuhuma alizokuwa amezitoa Mheshimiwa Mpina na upande wa serikali mngeweza kuchukua hatua ya kuanza kuleta majibizano. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa heshima ambayo mmeendelea kuilinda kwa bunge letu. Baada ya maelekezo hayo, waheshimiwa wabunge, kamati yetu itaanza kazi leo, na kama nilivyosema, taarifa wataleta kwangu siku ya tarehe 24 na bunge litashauriwa kufanya maamuzi juu ya jambo hili alilolifanya Mheshimiwa Mpina. Baada ya kusema hayo, Naibu Spika ataingia kunipokea.